Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Pastor and the Prophet Samson Mtekya, mtumishi wa Mungu katika nyumba ya agano la Mungu. Hii ni ministry ya huduma ya House of the Covenant of God. Mchana wa leo nilitaka nikuletee somo hili la wakati wa mwisho wa dunia, nikuletee japo kwa ufupi upate kuona na kujua nini kitakachotokea baada ya Yesu kuja kunyakua kanisa lake. Na hili ni somo refu sana, ni somo kubwa, ila kwa leo nitakuletea kwa ufupi upate kujua vipindi vilivyo. Kwa sasa wakati huu tulio nao tuko katika wakati wa neema, wakati wa neema. Hichi kipindi mwisho wa neema. Kwa sasa tuko katika wakati wa neema ambacho ni kipindi cha mwishoni, tunaelekea kipindi cha mwisho wa neema kwenda kuingia wakati wa dhiki kuu. Yaani tunatoka hapa kuja hapa. Huu ni wakati wa dhiki kuu. Hii ni dhiki kuu ambayo mpinga Kristo ataingia. Ukisoma katika Ufunuo 3 mstari wa 4 au utakwenda kuyaona haya hizi habari za mpinga Kristo atakapoingia wakati baada ya kumaliza kipindi hiki cha neema. Sasa hivi tuko katika mkusanyo wa wateule, kuwakusanya wateule, yaani kulikusanya kanisa, kulikusanya kanisa la Mungu, kulikusanya kanisa la Bwana Yesu, ili Bwana ajapo twende naye mawewani, twende naye mbinguni, tukamlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tuko katika kukusanya wateule. Ukisoma katika Mathayo 24 na mstari wa 31 utapata habari hizi za kukusanya kwa kanisa, na maandiko yanasema kwamba wote wawe na umoja. Ukisoma katika Yohana 17 na mstari wa 21, Yohana inasema habari hizi za kuwa pamoja kwa umoja. Huu ni wakati wa mkusanyiko sasa wa kuwakusanya wateule, kuliandaa kanisa la Mungu wakati huu wa neema, ili twende sasa kumlaki Bwana wetu Yesu mbinguni. Huu ni wakati wa kurudi kwa Yesu. Mpendwa, Yesu anapokuja kurudi anatakiwa atukute sote tumesimama imara, maana atakapokuja Yesu kunyakuliwa kwa kanisa. Ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi 17 utapata habari hizi za kunyakuliwa kwa kanisa. Kwa hiyo atakapokuja Yesu ndipo sasa tutakaponyakuliwa. Ukiona hapa watu wananyakuliwa wanakwenda mbinguni, waliokufa watafufuliwa katika Kristo. Tutaondoka, wale waliokufa watafufuliwa kwanza, lakini pia sisi tulio hai tutakaokuwa katika majumba tumebaki tumelala, huo siku kama utakuwa ni usiku wa manane, kama utakuwa ni mchana, atakapokuja Bwana Yesu tutanyakuliwa tulio katika manyumba, tutaondoka na Bwana Yesu. Waliokufa katika Kristo, walioko katika makaburi, nao pia watafufuliwa wakati huo. Tutakutana hapa mahewani, ndipo tutakaposimama mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo, na ndipo hapa kila mmoja ataitwa jina lake kutoa hesabu ya matendo ya kazi uliyoifanya duniani. Mpendwa, ninakusihi Mkristo mwenzangu, mwalimu mwenzangu, mchungaji mwenzangu, baba, mama, mtoto, kijana, hebu mgeukie Yesu, maana wakati huu ni wakati wa siku za mwisho. Angalia jinsi ugonjwa mdogo wa korona unavyotikisa dunia. Ugonjwa ambao ni mdogo, watu wanauogopa. Unashindwa nini kumwogopa Mungu? Unashindwa nini kusimama na Mungu ukafanya kazi ya Mungu? Unashindwa nini kuwaambia watu habari za Mungu? Naomba ubadilike na kugeuka. Katika mchana wa leo, siku ya leo ya Jumapili, nimekuletea somo hili kwa ufupi ili upate kujua kwa machache kwamba sasa tupo katika wakati wa neema. Huu wakati wa neema ni wakati wa kurekebisha, kutengeneza maovu yako, kutengeneza dhambi zako na kwenda kufikia wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Tuwe wote pamoja Mawinguni. Maana sasa wakati unakuja ambao sasa Yesu atakaposhuka saa isiyodhaniwa, ndipo wote tutakapokwenda kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Somo hili nimelileta kwa ufupi katika mchana wa leo, kutaka kuyabadilisha maisha yako, kutaka ujue kwamba ipo dhiki kuu inayokuja ya mpinga Kristo. Wakati huu ni wakati wa hatari sana mpendwa. Wakati huu utakuwa ni wakati wa chapa 666. Hii chapa 666 ni chapa ambayo itakuwa chapa ya kutesa wateule. Hii ni chapa ya shetani. Shetani ameunda chapa hii kupitia utatu wa Roho Mtakatifu. Tatu tatu, katika utatu wa Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ameandaa chapa hii ya 666. Yaani shetani kila alichokifanya Mungu, shetani naye anataka kukiiga, na ndipo ameiga hii chapa 666 kutoka katika utatu wa Roho Mtakatifu, kutoka katika 1, 2, 3, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akaunda chapa hii ya 666. Chapa hii ni chapa ambayo itakayoangamiza wateule. Chapa hii hutakula, hutakunywa bila kuwa na chapa hii. Chapa hii ni chapa ambayo itakufanya wewe Kristo ujute, utapata mateso. Huyu bwana mpinga Kristo atakuwa hana huruma, atakuwa anakata Wakristo mikono, anakuuliza kati ya Yesu na mimi ni nani unayempenda? Ukisema nampenda Yesu unakatwa mkono. Ukisema nakupenda wewe, nitakutumikia wewe, mkono unachukuliwa, unaungwa. Maandiko yanasema atafanya miujiza mikubwa, atafanya miujiza ya kuwakata watu mikono na kuwaunga watakaomtii huyu bwana. Lakini pia ukimkubali utapigwa chapa ambayo ina 666. Ukipigwa muhuri ule wa kwake, tayari umekuwa ni mtu wa shetani forever, haiwezi kurudi hiyo, yaani umekuwa ni mtu wake milele, na hapo ndipo utakapokwenda katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kusimama, wakati wa kukusanyana, kukusanya wateule, kukusanya wateule katika Mathayo 24:31, 24 sura ya 24 mstari wa 31, utaona habari hizi za kukusanya wateule. Huu ni wakati wa kukusanya kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lazima lisimame imara. Kanisa la Mungu lazima tujiandae kwa ajili ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Utakuwa umelala wewe na mke, mke atachukuliwa. Mpendwa mume, kama utakuwa ulilegalega katika mambo ya Mungu utabaki. Baada ya siku hiyo kanisa kunyakuliwa, dunia itatangaza kwamba Mungu ameamua kuchukua watu wake kwa sababu hatuna umoja. Na ndipo serikali ya dunia nzima itakapoamua kuunda umoja na kumsimamisha huyu bwana atakayekuwa mfalme wa dunia nzima, atakayetumia chapa 666, huyo atakuwa ni mpinga Kristo. Kwa hiyo mpendwa, jiweke tayari, jikusanye, achana na dhambi. Kama ugonjwa mdogo wa korona, HIV, Ebola vinaweza vikaitikisa dunia, Mungu aliyeumba magonjwa, akatumba watu, akaumba mbingu, akaumba nchi, kwa nini tusimwogope? Kwa nini usifike hatua ya kubadili maisha yako, ya kumgeukia Mungu na ukamfanya Mungu kuwa namba moja katika maisha yako? Kwa nini unafanya dhambi? Ukikutana na wakati huu utajuta na kujua kwamba ni bora ungemtumikia Mungu na si kukutana na kipindi hichi. Hiki kipindi cha dhiki kuu ni kipindi ambacho kitakuja baada ya kipindi cha neema kutoweka. Kwa sasa tuna kipindi cha neema. Wakati huu utalitafuta neno la Mungu hutoliona, utaitafuta kanisa hutaipata. Wakati huu simama imara mpendwa, simama katika Kristo, na Bwana kubariki katika machache haya ambayo nimeamua nikuletee katika mchana wa leo. Hili ni somo refu sana. Kwa sasa nimekuletea kwa kifupi upate kujua kwamba kuna dhiki kuu inayokuja ya mpinga Kristo, itatesa watu ya chapa 666. Na kwa sasa tuko katika kipindi cha neema. Kwa hiyo tukusanyane wateule, tuimarishane, tuelezane habari za Mungu. Yesu anakupenda. Kuna wimbo mmoja ambao huwa ninaupenda, unasema mataifa yote yatakusanyika mbele Mbele zake Bwana Mwokozi. Tutaimba ame, tutaimba ame, tutaimba ame, haleluya Bwana. Hapa tutakusanyika mbele za Mungu, mpendwa, kuhesabu, kutoa hesabu ya matendo tuliyoyafanya, na Bwana Yesu Kristo akisimama kuhukumu wateule.